Gilly Bonny Online TV.
Jumbo wamepata finance kutoka kwenye benki zetu za ndani, na mabenki yetu tumekutana nayo, tumezungumza, tukakubaliana, jamani, sasa ifike wakati mabenki na nyinyi mkubali kuungana. Unajua kampuni kama GGM au Barrick unaweza ukakuta wana fedha wanakuwa funded na mabenki hata matatu, lakini mabenki yetu ya ndani wanashindana hata kufadhili hii miradi. Akiona NMB ameenda pale, CRDB anarudi nyuma. Nia yetu ni kuwafanya hawa sasa na wao waungane waweze kufanya co-financing. Tutaendelea kuwapa elimu kwa sababu ya mazingira tulionayo ni muhimu sana, tuendelee kuwapa elimu. Na Chamber of Mines niwape changamoto. Tafuteni muda, kutane na associations za mabenki, mwambie shida zenu. Najua fedha mnazohitaji ni nyingi, lakini mabenki yetu kwa kiwango kikubwa yana uwezo wa kufinance miradi hii. Lingine ni practical local content requirements ambayo amezungumza mwenyekiti kwamba kuna mambo yako kwenye local content hayatekelezeki. Naomba mtuambie ni mambo gani, tuyaone kwa pamoja. Na tumewaletea hapa tume, watakuwa na nyie leo, na mimi niwaombe leo, zungumzeni kila mnachokusudia kusema. Mimi naweza nisiwe na nyie, nimewaletea kila aina ya mtaalamu wa wizarani na wa tume ya madini kwa ajili ya kuchukua hayo mambo tuweze kuyafanyia kazi. Jambo ambalo mnapaswa kuelewa watu wa Chamber of Mines, kwanza tunatunga sheria kwa ajili yetu. Sisi tuko kwa ajili, sheria ziko kwa ajili yetu, sio sisi kwa ajili ya sheria. Hata sheria ya madini hii mnayoiona tumeshafanyia marekebisho sehemu sehemu, kwa sababu tunavyoendelea kuitekeleza tunagundua kuna mambo ambayo hatuwezi kwenda mbele, tunaifanyia marekebisho. Sisi sio maroboti kwamba sasa sheria hii imeshatungwa ni lazima hii hatubadilishi. Hapana, tunafanya marekebisho kwa kuangalia maslahi makubwa ya nchi na kufanya urahisi wa biashara uwepo. Una uwezo wa kukataa jambo fulani lifanyike kwa sababu tu unaona eti kuna fedha utakosa, kumbe hiyo fedha ungeweza kuipata kwa namna nyingine. Wale ambao tuko nao kwenye framework kama Barrick ambao tumetengeneza kampuni ya pamoja ya Twiga, watakubaliana na sisi. Kuna vitu vingine tumekubaliana kwamba hiki tutakirekebisha na tunarekebisha. Hata nyie kama kuna vitu mnaviona haviendi sawa, nimeona mambo mengi mmeweka kwenye andiko mlioniletea ofisini. Natamani myajadili leo kwa uwazi ili tuweze kwenda nayo mbele. Nataka niwahakikishieni kwamba serikali itayafanyia kazi yote, sheria zote ambazo zinatukwaza tutazirekebisha, lakini sheria inayolinda maslahi ya Watanzania tutailinda kwa nguvu zetu zote. Na nyie jamani, mtusaidie kuwaelimisha wawekezaji wenu kwamba jamani, sheria hii nia yake ni njema, sio haina nia ya kumkomoa mtu. Amezungumza hapa mwenyekiti wenu jambo jingine ambalo nataka kumalizia ni migodi mipya haijawahi kuanzishwa. Ni kweli. Lakini kwenye hotuba yake kama mmemsikiliza mwenyekiti, amesema uchimbaji madini sifa zake ni hizo. Kwanza, capital intensive, inahitaji fedha nyingi na inahitaji muda mrefu. Kufanya utafiti mpaka uje utengeneze mgodi inahitaji muda mrefu. Nafurahi kuambia tutatoa leseni ya mpya ya Nyanzaga kule Sengerema, ambayo leseni hiyo itakuwa na uchimbaji wa mkubwa na ambao uwekezaji wake ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 149. Mradi mkubwa ambao utaenda kushindana na GGM, Bulyanhulu, North Mara na Buzwagi. Mradi mkubwa. Lakini jiulizeni, mchakato wa kuanzisha hiyo leseni mpaka tumefika mwisho imechukua muda gani? Sasa kuna watu wanadhani kuanzisha mgodi ni jambo la leo na asubuhi. Leseni ya kwanza ya utafiti kwa mradi huo imetolewa mwaka 2009. Mchakato huo umeenda mpaka umekamilika hivi juzi. Na tutatoa leseni nyingine ya pili ya uchimbaji mkubwa wa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 100 kwa kampuni ya PLNG inayochimba rare earth element kule Ngwara, Songwe. Na wenyewe ni mradi ambao umeanza muda mrefu. Ninachotaka kusema nini? Nataka kusema ni kwamba jamani, kuanza utafiti mpaka uanzishe mgodi mpaka ufike kwenye production, kwa tafiti zilizopo ni wastani wa miaka 15. Lakini unaweza kukuta kuna mtu mwingine anasema maeneo tumeyakalia, lakini ukweli ni kwamba namna ya uanzishaji wa migodi si jambo jepesi. Tunaogombana nao ni wale wanaochukua leseni za utafiti halafu wakakaa, hakuna progress report, hawajafanya chochote, hata kufika site wengine hawajafika. Wamechukua tu coordinate wakaomba wakapewa leseni halafu wakanyamaza. Baadaye siku wakiona kuna wachimbaji wadogo wamefika pale, ndio anakuja sasa kuomba, jamani, mnipe FFU tukawaondoe.
Nataka niwahakikishieni kwamba wale wote wanaotaka kuchimba tutahakikisha wanapata nafasi za kuchimba. Kwa hiyo mwenyekiti, migodi mipya tunaenda kuifungua. Hata Shanta na wao wanajenga mgodi mpya wa Singida. Ni mgodi wa kati, lakini mgodi mpya haikuwepo miaka 10 iliyopita migodi. Na sasa tunataka tufungue migodi mingi zaidi. Changamoto tunayoiona ndugu zangu ni lazima tutafute kitu kinachoitwa license on social operation. Inaitwaje? Social license on operation. Kukubalika kwa jamii mnayoenda kufanya kazi. Haitawezekana tena kampuni itoke huko ije iseme tu kuanzia hapa nyie watu ondokeni. Lazima tuwafanyie compensation, lazima tuwafanyie resettlement ili wale watu waweze kutupisha tuweze kufanya biashara. Na nafurahi sana mtu aliyetupa mfano mzuri sana, pamoja na kwamba bado ni mchanga sana, ni Nyanzaga. Nyanzaga mpaka wana kamati yao ya kijiji pamoja na wao, hata local content wameanza, CSR wameanza kutoa, hata hawajaanza kuchimba. Kwa hiyo utaona wananchi wa Sengerema ukienda, swali wanalokuuliza, mgodi unakuja lini? Kuna watu wengine watafika hapo watazungumza, mgodi unatunyanyasa, mgodi huu haufai, uondoke. Lakini siku ukiondoka, wananchi hao watasema jamani, huu mgodi usiondoke, kwa sababu una mahusiano makubwa na uchumi wa watu. Nilienda siku moja Buzwagi, nikakutana na watu na mabango, wanasema huu mgodi unatuonea, mgodi huu waziri, tunaomba wawajibishwe, ikibidi wafungiwe. Nikawasikiliza. Juzi tumeenda kwenye ule mgodi unafunga shughuli zake mwezi Juni mwaka huu, mwezi unaokuja. Wananchi wakanifuata wakaniambia, sasa huu mgodi unafungwa tutaishije? Utaona mahusiano ya mgodi pamoja na wananchi ni makubwa, lakini ukiwepo kuna watu wanatendi kuona hauna maana. Leo ukisema unauondoa mgodi wa GGM pale, nilikuwa Geita nikawaambia mgodi huu ukiondoka leo utaathiri uchumi wa Geita kwa vyovyote vile, kwa sababu hata mapato ya halmashauri ya Geita kwa kiwango kikubwa yanategemea uwepo wa mgodi. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, tuilinde migodi hii ili migodi hii iweze kusaidia kuchagiza uchumi wa nchi yetu. Wawekezaji hawa sio maadui, wawekezaji hawa si watu wabaya, wawekezaji hawa si watu wanaokuja kutunyonya. Na tuondoe dhana ya kuamini kwamba kila wanachofanya wanatunyonya. Lazima tuangalie pia ni fedha kiasi gani wanaweka chini ili tuweze kupata hiyo kodi tunayoihitaji. Lakini na wachimbaji wakubwa wasitumie nafasi ya uwekezaji kuwanyanyasa Watanzania katika uwekezaji wao. Wawashirikishe kwenye mambo yao, kama kuna shughuli za kijamii mshiriki pamoja nao, lakini muhimu sana katika kuchimba kwenu mtafute uhalali kwa wananchi kwenye maeneo mnayochimba ili kuondoa migogoro ya uchimbaji madini. Kwa mimi ninataka nimalizie hotuba yangu kwanza kwa kuwashukuru tena Chamber of Mines kwa kuandaa mkutano huu na kuona kwamba leo siku ya leo tukutane tujadiliane masuala mbalimbali mnayoyaona. Narudia kuwapeni wito wangu na niliyoutoa mahali pengine kwamba serikali haitasita kufanyia marekebisho jambo lolote linalokikwaza. Hata marekebisho mengine mlioyaona tuliyoyafanya kwenye kanuni na nini, yote ni mazao ya maoni yenu. Sisi tutaendelea kuwasikiliza, tutaendelea kuyafanyia kazi yale yote mnayoona yanafaa. Ninaomba nichukue nafasi hii kuwatakieni kila la heri kwenye mkutano wenu, na wataalamu wangu wote kutoka Wizara ya Madini wasikilizeni, msiache hata sentence moja. Ule utaratibu wa kujifungia ndani tukatengeneza regulation wenyewe alafu tukawapelekea walaji, utaratibu huo kwa miaka yote tulishakubaliana hatuwezi kuendelea nao. Lazima tuwashirikishe kama tunavyofanya, lakini na nyie mnaoshirikisha mtoe uwakilishi. Kuna mahali pengine jamani, hata hii sheria ya madini nakumbuka wakati tunafanya marekebisho, kuna watu tuliwaita Dodoma tukawashirikisha kabisa, wakatoa na maoni yao na kuna vitu tukarekebisha, lakini baadaye ungesikia watu wanasema hatujashirikishwa kutengeneza hiyo sheria. Lakini nataka tu niwaambieni kwamba serikali itakuwa na masikio yake kwenu wakati wote kuhakikisha kwamba tunafanya hii biashara kwa urahisi. Sasa baada ya kusema hayo, niwatakie tena kila la heri na niseme tu kwamba mkutano huu mimi nimeufungua. Ningetamani nikae na nyinyi hadi mwisho, lakini jamani, mjue checks and balance. Hivi nikikaa hapa hadi mwisho mwenyekiti, mkatoa maoni mkayabeba, mimi huyo huyo nikaenda kuyaprocess kuyapeleka kwenye serikali, mimi huyo huyo niyapeleke kwenye baraza la mawaziri. Kuna checks and balance hapo? Haipo. Yaani haiwezekani mimi nipige cross alafu niwahi kufunga.
Nitakuwa mchezaji wa hatari sana. Sasa ndio maana nakuja na wataalamu, mkae wenyewe technically muongee. Hawa watayaleta kwangu na mimi nitayaleta.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.